Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwasili katika ukumbi wa mikutano kwenye makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine amewaagiza wajumbe wa mkutano huo kufanya kazi iliyowaleta kwa kuzingatia weledi na muda, kwani Watanzania wanasubiri kujua ni kina nani watapeperusha bendera katika uchaguzi mkuu ujao.
Habari ya kutoka tulipokutana mara ya mwisho. Well, mkutano umefunguliwa, tufanye kazi iliyotuleta. Watu wanasubiri kujua nani ni nani. Tufanye leo na kesho tuimalize, alafu ibakie yena yena tu, CCM number 1. Asanteni sana.
Awali, kabla ya kumkaribisha mwenyekiti huyo kufungua kikao cha kamati kuu, katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana alikieleza kikao hicho kuwa wajumbe wanaopaswa kuhudhuria ni 32, lakini waliopo ni 25, hivyo akidi inaruhusu kikao hicho kuendelea.
Wanaotakiwa kuhudhuria kikao hiki ni 32, walioko ni 25. Akidi imetimu. Niombe ufungue kikao ndugu mwenyekiti.
Muda mfupi baada ya kufunguliwa kwa kikao hicho, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Nape Nnauye anatoa taarifa kuwa kamati kuu imeagiza uchaguzi wa kura za maoni katika majimbo matano urudiwe kutokana na kasoro ambazo hakutaka kuziweka wazi, huku akiyataja majimbo hayo kuwa ni Busega, Kilolo, Ukonga, Rufiji na Makete.
Kutokana na dosari mbalimbali zilizojitokeza kwa majimbo matano yafuatayo, kamati kuu imeagiza majimbo haya yarudie kura za maoni, na kura hizo za maoni zitarudiwa kesho kutwa siku ya Alhamisi tarehe 13, na matokeo yake yataletwa kwa ajili ya uamuzi. Tumesema sababu zilizosababisha kamati kuu iagize kurudiwa kwa haya majimbo ni dosari mbalimbali zilizojitokeza kwenye mchakato ule wa upigaji wa kura za.
Kikao hicho kinatarajiwa kukaa kwa siku mbili na kutoa maamuzi kisha kufuatwa na kikao hicho kinatarajiwa kukaa kwa siku mbili na kutoa maamuzi na kisha kufuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC, ambapo itakaa kujadili na kupitisha uamuzi wa vikao ambavyo vimetangulia vya chama hicho. Mtazamaji, ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo vikao hivi pamoja na mambo mengine vinatarajiwa kupitisha majina ya wagombea wa nafasi za ubunge na baraza la wawakilishi kupitia CCM kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Kutoka hapa Dodoma, George Mbara, ITV.